Ukimjua. Kutembea na Mungu ni kwenda ukijua Mungu, unamfahamu na unamuelewa. Unaweza ukatembea na Mungu for long, but kwa sababu haujamuelewa, ile tulikuwa tunaomba tunahubiri hapa usiku jana, kwa sababu ya kutomuelewa na kutomjua, unaweza ukastruggle sana, ama uone kama Mungu hayuko na wewe. Usiposoma Mungu, kumsoma unamuelewa. Ni kama vile unasemanga fulani nishamuelewa, namjua kabisa. Usipoelewa tabia ya Mungu, kuna kitu inaitwa tabia ya Mungu. Usipoelewa tabia ya Mungu, utachokeshwa na yeye mapema. Usipoelewa tabia ya Mungu, utachokeshwa na yeye mapema sana. What God needs from us. Usipojua hiyo, utachoka na yeye sana, mapema sana. Nipeane mfano kwa sababu imekuja nikiongea. Siku moja Yesu alitembea kwa Martha na Mary. Na alipotembea pale, mmoja hakumuelewa Mungu, mmoja hakuelewa tabia ya Mungu. Tafadhali kibali usianze please. Please. Distract ndio ni sipendi. Huwezi kaa utulie tafadhali. Umeanza kunitoa tena. Na sitaki siku moja nikasirike tutoa. Na Mary, Yesu alipotembea kwao, mmoja hakuelewa kawaida ya Mungu ama tabia ya Mungu. Martha alihangaika sana. Huyu atakula nini? Huyu atakunywa nini? Yaani hizo vitu alikuwa anashughulika nazo ni Yesu atakula nini, Yesu atakunywa nini. Finally Yesu akamuita. Maana Martha alikuwa weary. Alipochoka akamwambia Yesu, ruhusu sister yangu na mshike hii kitu vizuri sana, akuje anisaidie kupika makazi za kitchen. Yesu akamwambia, Martha, Martha, why are you troubled yourself by many things? One thing is needed. Na hiyo Mary ashajua kitu kimoja tu ndio unafaa uwe unajua kingdom ya Mungu inakuhitaji nini. Tunaweza tukahangaika na mambo mingi sana to miss target. Jambo moja Mungu anahitaji kwetu. Mungu anahitaji kuabudiwa. Tunaabudu masaa ngapi? Tunapatikana kwake saa ngapi? Tuko too much occupied such that tunaweza tukakosa nafasi yake. Na hiyo tu ndio anataka. Na ndio Yesu akasema mkiniinua nitaleta utukufu kwenu. Tukimuinua tu, when we lift him, Tukimuinua ataleta utukufu kwetu. So wacha niende kwa my teaching of today from the book of 2 King chapter 5 verse 1 only, because I want to speak about anointed minus favor. Nilisikia mtu akitaja mahali nikashindwa, aya. You can be anointed like David. David ameua mpaka mandugu, David ameua simba na hakuna mtu alimunotice. Unaweza kaa jangwani, tunaweza tukakaa jangwani tukikosa kitu kimoja tu. Daudi anajinenea, anajishuhudia mwenyewe sababu hakupata hata mtu wa kumtambulisha. Anointed minus favor. Daudi ameua ndubu, Daudi ameua simba, lakini it's so in vain. Ni kama hakuna kitu alifanya. Na kuua simba si kitu ya mchezo. You must be anointed to do something. In fact, anointing was upon him. Anointing ilikuwa juu ya David. And some of us here, we have what it takes. We have kabisa what it takes. Do you know stima kama inaweza fanya kuwaka kazi ya waya moja haiwezi leta hii stima hapa. Nilikuja kuelewa success is combinations of many things. For you to succeed, you must have many things. Unavuruta huku na unavuruta huku, zinaletwa pamoja, inaleta equals to success. Unaweza ukawa na kitu kimoja. Unaweza ukawa yes na career. Nikiongea anointed naongelelea mpaka career yako. Maybe you have a career. You have what it takes. Uko mpaka na masomo. Umefanya mpaka master. Umefanya mpaka degree yako uko nayo. Hata mtu akikuitisha certificate size utamuonyesha. You might have the one side. You might have career. You might have what it takes. Umiss kitu kimoja tu kile nataka kuongea habari zake. Nimesema hivi na nitarudia, success is a, nitasema is a combinations of many things for you to succeed.
Na tuseme hakika huyu ukimwangalia hivyo kabisa hako sawa. Faith alone is not enough. Anointing alone is not enough. Tarudia. Kuwa na imani tu peke yake haijatosha. Kuwa na mafuta mpaka unaibeba na mtungi peke yake haijatosha. Faith alone is not enough. Prayer alone is not enough. Lazima ukiomba uendee kile umeomba. Lazima nikiomba nitoke. Kama nimeomba kitu fulani, kama nimeomba pesa, lazima nikiomba nijue ninafaa niende nifanye kitu fulani ili nipatie the results. Hivyo ndivyo sasa namaanisha. Ukiomba, go now for what you are praying for. Faith alone, prayer alone is not enough. What is that now that is needed? Hiyo ndio nataka kuongelelea. Niki kirabatarika to us to make it in this life we are living. By the way, the life we are living now, we need this thing. Iwe hapo. Anointing alone. Kuna watu wanarauka kazi mapema, hata wanaenda kazi, finally wanakuwa stressed, wanachoka, wamekuwa na stress. Nilikuwa nahubiri hiyo leo tao, naambia watu, niliwasomea Psalms 127. Ile inasema Mungu asipoijenga nyumba, wenye kujenga, sio ni nyumba wamejenga, lakini Mungu hajaingililia. Wakati Mungu hajaingililia kwa kazi yako, hiyo kazi yote unafanya minus God. What I want to speak about, it's all in vain. I will repeat. Unaweza ukafanya mambo mingi sana, unaweza ukangana, unaweza ukaleta mpaka nini na nini na nini, minus what comes from above, what no man can buy, what no man can give. It is only God who can give that. It's all in vain. Nataka kwanza kuongelea mambo ya anointing, alafu niame niende kwale naenda. Jesse alikuwa na watoto wangapi? 8 of them, excluding David. David hakuwa. Listen and listen to pastor, kuna point. Wakati Samueli alitumwa akaanoint watoto wa Jesse, maandiko inasema, nataka kuweka background lakini mimi najua sitaienjoy. Watoto wote wa Jesse walikuwa, tunajua walikuwa 8, excluding Daudi. The reason why David was excluded, ukisoma somewhere in the book of Psalm, Daudi akiandika Psalms zake alisema alizaliwa na dhambi na mama wakiwa wamezini. Do you know baba wa, kulingana na haiko kwa Bible, unaweza tafuta Daudi kwa Jesse, laini ya Jesse hautampata kwa sababu kunasemekananga baba yake alilala na mpango wa kando. Daudi akazaliwa katika iniquity. Mwenyewe alisema hivyo. Sasa hata mama yake alikuwa anataka kupigwa mawe. Akizaa Daudi alikuwa anataka kupigwa mawe. Mama ya David, the mother, unajua tunapeangwa the father of David, lakini hatupeangwi the mom of David. Alikuwa anapiga mawe. So she is unknown, hajulikani. Hiyo ni kitu kingine hautaipata kwa Bible, lakini ukichimba utaielewa kwa nini Daudi alisema hivyo. Kwa hivyo Daudi alisema nilizaliwa na dhambi na iniquities. So me as Pastor Nyaga, I think the reason why David alikuwa excluded kwa familia ya Jesse, alikuwa anapeana huko kwa kichaka na zile kazi zote alipewa zilikuwa tu za mateso, kwa sababu number one, watoto wote well known wa Jesse, wale wanajulikana wa Jesse, wote walikuwa na masomo. Wote wa Jesse walisomeshwa. Why Daudi peke yake ndiye alitengwa? Nishike tu, kuna mahali nakupeleka. I'm taking you somewhere. Wale watoto wote wa Jesse wanajulikana, akina binadamu, na mpaka waliapia before Samuel. Nikihubiri hapa najuanga nahubiria mtu online. Kuna mtu atafuata Facebook after this. So nataka kuibeba vizuri sana. Watoto wote wa Jesse walikuwa kwa laini ya kuwa anointed, kuanointiwa na mtu anaitwa Samuel. And let me shock you the more, walianointiwa. But ile mafuta haikuleta results. Even God hakukuja, hakushuka. He called every mtoto anajulikana na Jesse, lakini Mungu hakushuka kwa hiyo ibada, hakukuja kwa ibada. Mpaka unajua Samueli Alikuwa na spirit ya kuelewa discernment, na huwezi kuwa nabii kama una spirit ya discernment. You cannot call yourself prophet when you don't have discernment spirit. Lazima uwe na gift ya discernment ili uwe prophet. Prophet si ministry. Siku moja sasa nilikuwa napewa message ya kuhubiri about huduma na gift. Some people hata deliverance ministry. Wewe sema mtu nilikuwa na ministry ya deliverance. Hiyo si ministry. Ministry ni ofisi. Mama Kibali hawezi sema saa hii ati ako na gift ya Naivas. Naivas ni ofisi. Ni branch fulani ya Naivas. Hiyo ni ofisi. Gift ya Mama Kibali ndiye anapelekanga ndio imefanya ajiriwe Naivas. Gift ndio imempeleka pale. Ako capable ya kufanya kazi fulani, ni achievo. Kwa hivyo gift ndio inafanya uone manifestation ya deliverance. Deliverance is a gift. Prophecy is a gift. Gift of prophecy, gift of healing, gift of faith, gift of gift si ofisi. Kuna mtu si ofisi. Prophecy si ofisi, lakini prophet. Prophet is an office, but prophecy si ofisi. Gift of huduma ya apostle, huduma ya nabii, huduma ya mwalimu. Kuna, wacha nisiende huko nisiharibu masomo. Kwa hivyo walipoitwa pale, mafuta ilishuka kwa wote, lakini kwa sababu Samueli ni nabii, alinotice hii kipawa haijawaka. Mimi naambia ombeanga watu hapa na ninajua ile ibada imekubalika. I can tell you. Ile ibada imewaka, I can tell you ibada imekubalika. Ndio maana siku ile niliombea teacher, nikachukua karatasi nikiworship, nikainua juu kabisa, vile tulilia, nikasikia ndani yangu niko free. Hiyo asubuhi akapigiwa simu akaambiwa your sister hajafanyiwa operation. Kwanza alikuwa amevaa nguo za theater. Sister wa huyu mwalimu anakaanga hapa na Liaka. Akatoka nje, mimi nikashindwa, kwani Naliaka amegoroka? Anaweza toka aje kwa praise and worship anachukua simu? Mimi nikafikiria, lakini sijawahi ona akimisbehave. That lady, she's very disciplined. Naliaka ni mtu very disciplined. Hawezi fanya vituko. And I think that's why Mungu anambariki na kazi hizo anafanya. Akatoka na simu. Kurundi alirudi ameandika karatasi. Amerarua karatasi. Na nafikirianga kako hapa. Akakuja akaniwekelea kwa mikono. Anaheshimu mafuta sana. Nikasoma. Nikasikia inasema my sister so and so ameshindwa kuzaa na ako theater anaenda kukatwa. Nikaanza worship. Machozi ikinitoka. Nikamuinua kwa Mungu. Sunday alikuza akismile. Hapo na nguo za theater alisikia pororo wakiwa wamemlalisha kwa kakitanda. Hakuzaa. Hakupasuliwa, alitoa mtoto noma. I want to tell you what. Unaweza ukaelewa saa ile ibada ya mtu imekubalika. Inakuanga namba na amani, peace. Hainanga attack. Unaweza ombea mtu na usikie una attack. Kabisa, hisi kuhangaika, kuna amani namba 1. Na wale watu mnatembea vizuri na makuhani, tembeeni vizuri na mtumishi wa Mungu. Unaweza kulia hiyo. Kumheshimu peke yake tu. Hiyo heshima. Huyu msichana ananiheshimu. Hiyo tu heshima. Hata huyu Masi unaona huyu. Kuna siku hapa Friday alikuwa aende huko akakataa, nikampea mafuta. Waganga wakaenda kuongea huko. Heshimu mafuta. Heshimu mafuta. Heshimu nabii. Nabii akasikia hiyo kitu haijawaka. Akauliza, huyu anaitwa nani? Jesse, hauna watoto wengine? Akauliza, kwa hivyo ni watoto wote wanaitanishwa na mimi? Unajua mama yao haiko. Akaambiwa Daudi yako. Daudi kakaitwa. Do you know that was the chosen of God? So I want to tell you what. Daudi alipokuja, mafuta ya Mungu ilipoingia juu yake, alirudi tena kwa kichaka. Hapo ndipo aliua ndubu na simba. The man is anointed, akakosa kitu kimoja. Kile nataka tusome. Just one thing. Please one. Unaona saa ingine mnaweza fikirianga unakuja hapa tu juu ya kuomba tu. Saa ingine Mungu anaweza kukuletanga hapa usikiange one word unakaa naye. One word unakaa naye. Ndio maana tukiombaomba nachukuanga nafasi niongee kidogo. Maana hiyo kidogo inasaidia mtu. Hiyo tu kidogo. Hiyo mnakaa hapo masi unapambana unakuja unakaa chini. Endelea hivyo. Endelea hivyo. Mimi napenda huyu mtoto kijana yangu. Every meeting hapo akae chini. Siku hizi sionangi akiandika, sijui ni kitabu ilijaa.
Ulikuwa unapenda kuandika sana. What happened? Utakuja nayo? Ilisha, fadhali nikumbaie ingine. Ingine. Unampendeanga hivyo. Uanga ni follower. Hawa ndio wanaitangwa disciple follower. Kalamu mbio mbio. Mimi mpaka zingine nilikuwa namkemea, namwambia, "Eh, skrini za ngapi?" Endelea hivyo na huyo moyo tafadhali. Hebu tusome Second King chapter 5 verse 1 peke yake. I want to speak about now favor because anointing minus favor itakupea stress. Utasemanga nilifanya, nilifanya, lakini hauoni matunda. Unaweza weka kazi juu uko na anointing na uko na uwezo, ile kazi huenda up into kufunga. Do you know why? Si kuna watu wako wanaweka biashara wanafunga. Na wacha niwaambie leo nitawaombea kitu. Hata kama ni kazi mnaweka, hata kama ni kazi unaweka, unaweza kuwa na what it takes. Ufungue hiyo kazi na uifunge. Reason ni number one tu. Umekosa kitu kimoja. Favor. Tulikuwa tumefungua kazi hapa, nilikuwa naona mama Kibali zingine analetewa ngiri 5. Ni vile tu hawezi zikatanisha. Yaani kazi ilikuwa inapea huyu madam pesa 5000 na wewe umeuza aje? Akaletewa saa ingine viazi lori mbili mpaka inakaa pale mpaka mnabii mmoja anakuja kulalamika. Mnabii ananiambia, hiyo si kanisa. Ona vile huko kumejaa vitu za kuuza. Yaani na makireti mpaka mnabii analalamika. Si mnabii mumaono. Unasema sasa hapo nyuma kumejaa mavitu, mumaono analalamika. Kireti mara kireti mara viazi mara nini mpaka. So that is what we need, children of God. Usiende tu hivi. Nimekwambia success ama maisha ni combination ya vitu mingi zinaletwa pamoja. Unaweza ukawa na karatasi ukose favor kwa hiyo karatasi yako. Mimi sina masomo mingi, but I know I carry something. Watu hunisikia. Watu wananibariki juu ya sina hizo mingi, but kuna kitu tuko nayo na Mungu hivi. Kuna kitu. Jana nilikuwa napokea simu one by one, simu kama tatu za watu hapo nilipotoka huduma. Watu kama watatu. Mmoja sijui alienda wapi. Sijui ni wapi. Akanipigia akiwa kwa, ni wewe tulikuwa na wewe asubuhi. Hivi Nyaga, I wish ningekuanga hapo karibu kwenu. Mwingine akanipigia huko akaniambia kile umeomba saa hii nimekutana nayo. Mwingine akaniambia Sunday nitakuwa mgeni wako. Ni Mark, ni mi na napeleka sijui brother yangu anaenda sijui wapi. Na siku hizi niko na kibali ya Waluhya. Nampeleka amepata kazi huko. Mimi Sunday nimekuja Nairobi kazi na sina chachi ya kuendanga, nataka kukuja yako. Na ni asubuhi tu moja. Na wakanibariki. Ai. Unaweza kuwa na mafuta blue. Unaweza kuwa na kizungu lakini ukose pande moja. Let's read. Kapakataya. Sio mafuta ituangukie tu. Maandiko inasema hivi. Now Naaman, captain of the host of Syria, king of Syria. Hebu sikiza. Now Naaman, captain of the host of the king of Syria, was a great man with his master. Huyu ni mtu mkubwa. That is anointing ya ukubwa iko ndani yake. And honorable, because by him the Lord has given deliverance to Syria. Basi hiyo hiyo tu, nasoma hiyo tu peke yake. Through him, this is anointing. Through him mpaka anaenda anapigana anapata ushindi. Na Mungu anapeana deliverance through Naaman to who? To Syria, mpaka mfalme asamjua. But the Bible says, because by him the Lord has given deliverance unto Syria, he was also a mighty man in valor. I think hiyo ni mtu shujaa kwa Kiswahili. Tena ni mtu shujaa, aogopi. Ni mtu anaweza kuambia nitapitia hapa kama saa 9 ya usiku, wakuje wataniona. Hiyo ni mafuta inaongea. Mafuta huongea. Anasema saa 6 ya usiku nitapitia hapo wataniona. Lakini listen to ya mwisho sasa. But every time when but appear in your life, learned but no capable. Ni mwanaume ako na miaka anastahili awe anafanya vitu zake, hata awe na mtoto, but she had no children.
Reason why mpaka sasa umefanya unataka nivuke niende kwa Lea, sababu maandiko inasema nitaisoma ili ilete vizuri. He was also a mighty man in valor, but he was a leper. Anointed, but akona leper. Ni nini? Leprosy kwa Kiswahili. Ukoma. Ako na masura mbaya, ako na mauvimbe, hana kibali. Huyu mtu ni ako na mafuta. Through yeye Mungu anapeana ushindi kwa Wanasiria, but mwili wake mashida, magonjwa, kifafa, ukoma, ngozi ni mbaya. Lakini pande ya anointing, pande ya mafuta, you can be anointed, but mashida, but kilio, but upasuaji, umekatakatwa mpaka umechoka. You can be anointed with money. Unaweza kuwa na pesa, you have what it takes. Lakini tukienda hii pesa pande ingine, hauna favor ya kuenjoy hizo pesa yako. Haleluya! Unaweza kuwa na mali, unaweza kuwa na pesa, lakini uko kwa wheelchair. You are anointed. Pesa, manyumba ni yako, uko na manyumba makubwa Nairobi, hata mahoteli zingine hujui ziko wapi, lakini ndani yako uko na corona, ndani yako uko na sukari, ndani yako uko na kansa, ndani yako uko HIV. By the way, matajiri wale wako na vitu, pande ya anointing ya kutafuta pesa wako sawa, lakini ukienda pande hizi zingine, pressure juu, sukari juu. Ukiangalia mashamba yao na manyumba yao, ukienda kuangalia hivi, hata anaweza kuwa president na ako na kansa, ako na kila kitu. Unasikia ako na blood cancer kamefanya hivi, na ni rais, ni president, ako na karia. Pande ile ingine unasikia amepelekwa India, si kuenjoy mahospitali kubwa kubwa. Why? The man lacked favor. Joseph alikuwa na favor. Jamaa kabisa ako na kibali, hata kama ana masomo, hata kama amekataliwa na brother zake, favor ya Mungu iko pamoja na yeye. Mahali anaenda na ana makaratasi, ana kitu ya kuonyesha, favor ya Ngai ndio ilikuwa ina appear right away. Anaenda pale kutengeneza vitu zinakubali, mpaka mbosi wake anaelewa. Si Joseph anazitangaza, favor ile amebeba, akifanya vitu zake, favor inaongea ndani mpaka hata kabla mwambie niko na CV, niko na certificate, aongee hizo vitu, favor yenyewe inamtangaza kwa Potifa ya kwamba huyu si mtu wa kawaida. Potifa mwenyewe anatoa ushuhuda wa Joseph, anasema nimejua ninabarikiwa kwa sababu yako, na ni wewe umefanya nibarikiwe. Mtu aseme amina. Unaweza kuwa na vitu mingi sana, minus favor they are useless. Na ninawaambianga hiyo shuhuda na sitarudia juu nitakula muda ya mke wangu. Wakati walitembea Westland na huyu Kibali na sister yake na mama yake, wakati mama yake alikuwa huko, wakatembelea tajiri mmoja amekuwa akiwasaidia kwao. Wakakuta siku hiyo Kibali alikunywa maziwa haijadailutiwa, maziwa tu brrrr, kukunywa kile anataka. Gari imepakiwa nje. Huyo madam alikuwa anaenda nje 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 nje, sio ako na 50 what years. Saa hii hata hizo nje hataki. Finally walipomaliza kuenjoy na kwenda kuwasalimia, aliambia mama Kibali, huyu si uniachie huyu mtoto. Ako na anointing lakini hana mtoto. Anasema niachie mtoto. Amegeukia mama Kibali, ameona amefeviwa. Yeye ako na pesa, yeye ako na mangari, yeye ako na nyumba. No, kuna pande ya favor. Ako na tumbo, ni chakula tu, ni ya chakula tu, hawezi zaa mtoto. Ndugu, nisikie jioni ya leo, na tukiomba leo na kesho, either by Sunday, please, if you can remember this, cry for favor. Tiga kulirira maguta, maguta winamo. Can I shock you? The day that you got saved, ile siku uliokoka, ulianointiwa. Heaven ilikuno, ilikujua. Acknowledgement ya kwanza ya Mungu anakuwekanga alama unapookoka. You can even pray. You can even read the Bible.
Kuna kitu kinakujanga ndani yako saa ile umeokoka, lakini kinaweza kuja, lakini pande ile ingine unaangamia. Kuna watu wengi wameokoka, lakini tumefuatwa nyuma na mashida. Kuna kitu moja hatujalilia. Na nilikwambia Mungu every day ako na message yetu mpya mpya. Si mafuta tumekosa, sio? Kuna mtu hapa ukimwambia endea vitu, mpatie pesa ili ujue si mafuta, ataenda abebe vitu Githurai usangae. Kuna zaidi ya favor, favor with this, favor with money, favor with this tumekosa. Ukimchota thao 10, ndio maana nasekezanga watu hapo wanacheka na waambianga kuna watu si magonjwa. Mchote thao 10 utashindwa ugonjwa umeenda wapi? Anazigonjesha maana ya shida, anazituliza. Ndio anajua tu kwanza ndio nafikiria ni ugonjwa inamkula. Lakini huyo mtu akigongwa thao 10, hata kwa kuna watu wanajifanya wazuri kwa sababu ya shida. Na mimi naambianga watu, ukitaka kujua kiburi ya mtu usipime wakati ana kitu. Saa hii atapata. Mwingine nilikuwa naambia huyu, mimi sikuwa nafikiria apostle fulani anaweza kuwa hivyo, anaweza fika hiyo time. Hata aanze kudharau watu. Imeenda tu ikimnyang'anya polepole. Unakuta fulani na fulani, imeenda tu ikiingia. Saa ile pesa imeanza kukuja mamilioni. Lakini saa ile haukuwa na nini na nini, everybody was somebody to you. Na Mungu tusaidie sana ukituinua. Unajua hiyo ndio inatukula sisi wahubiri, hata mimi ni Mungu anisaidie. Saa ile utaanza kwenda na gari yako V8. Saa ile utakwenda kwa nyumba yako. Unasahau. Kuna mtu niliona ametuma ka clip leo kwa Facebook. Anasema usitupe zile viatu ulivaa ukienda kununua viatu mpya. Unaweza zihitaji tena. Aliongea point. Akasema usilalue na usidharau zile viatu ulivaa wakati wa kwenda kununua kiatu mpya. Unaweza enda kurundia hizo tu. Hizo ulikuwa umevaa hiyo siku. Anointing is very dangerous without favor. Reason why? The Bible says Mungu alikuwa anapea wana wa Syria favor ya kushinda. Nini? Anointing ya kushinda kupitia Naaman. Every time shida ikionekana, Naaman ndiye anaitwa. Lakini Naaman yule anaitwa akienda kwake nyumbani usiku analia. Akirudi kwa nyumba yake aibu. Akirudi kwa nyumba yake anazificha. Lakini akiwa kwa mbato, akiwa kwa anga, umeiona sisi wahubiri tunahubiri vizuri sana, lakini ukienda kwako ni kulalira. Mimi nimekataa hiyo. Haki nimeanza kuikataa. Amani alikuwa hivyo. Wakati wako kwa vita, Amani wamekuja, Amani anasimama hivi, wanaanza kuanguka. Na ndio maana unasikia kuna wahubiri wako wanafanya viwete watembee, wanapoombea vitu. Nilisikia mtu mwingine akiguzia hii, nikashindwa amejua, akasema kuna muhindi, kuna pasta fulani alikuwa ameitwa kwake. Huyo pasta alikuwa anampea story, alienda kwa huyo amsaidie tu ni nini shida. Akamwambia mimi nimeombea mpaka nimeombea muhindi akiwa sijui na nini, baada ya 3 week hiyo kitu ikakauka. Huyo muhindi baada ya kupona akaniblock, akamblock. Mwingine sijui akamuombea, alipelekwa hospitali akiwa ameoza macho, hizi vitu za macho. Akasema alikuwa ameoza hizi vitu za macho. Daktari wakashindwa ni ugonjwa wa type gani. Nilimsikia akitoa ushuhuda leo. Huyo apostle prophets akaenda kwa huyo, alikuwa na anointing na imani iko juu. Akaombea huyo mama. Huyo mama alikuwa ameoza na ugonjwa wa kuoza macho such that hata madaktari hawajui ugonjwa ni ugonjwa na gani, mpaka daktari haiwezi kukupea details za huyo ugonjwa. Huyo mama akaenda, macho yake ikapona, akamblock huyo pastor. Hamtaki tena. Na pastor alikuwa anasema hata sikumwambia anibariki. Mimi nilimsaidia akarudishiwa uhai, akapona macho yote, akanichukia na akaniblock. Sasa akiwa kwa huyu mtumishi wa Mungu akamwambia vitu zingine mingi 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 amefanya na anointing yake mpaka muhindi anapona hivi. Na muhindi baada ya 3 months anapona kabisa, hiyo shida inaisha. Akasema, akamwambia shida ni moja, you are on the side of anointing. Na huyu pastor kwanza alikuwa anamwambia hivi, mimi nashangaa na wewe sana, mimi niko na washirika wengi than yours. Akamwambia wako they are about 200, hata hawajafika. Na huyo pastor sasa ako Rongai au about 200. Na wewe huyo huyo sasa anaponya watu wako na washirika wengi, lakini hata nyumba hana. Ni kwenda kuomba nyumba. That made me to go back to one of the Prophet. Na sijamtaja juu sijui kama story yake nitaichambua vizuri. Do you know even Elijah had a certain problem? Mimi nikichambua profile ya Elijah kuna kitu niliona weakness moja. Do you know Elijah alikuwa anaita moto inashuka? The man was anointed and is a man of prayer. Ndio nimesema prayer alone, faith alone is not enough. Let me shock you again. Please, na hizo vitu mnajijua. Mnaelewa kile nahubiri by the way. Thank you. Elijah alikuwa anafunga mvua. Elijah alikuwa anatetemesha manabii 400 wanauawa juu ya one person, the anointing that man carry. Anafunga mpaka mbingu. Do you know wakati wa mahitaji ya Elijah, wakati anahitaji chakula, alikuwa anaenda kusumbua mama mjane. Mama mjane amulishe. Mpaka mama wana argue. Mama anamwambia ile unga imebaki ni ya mimi nipikie. Aki Mungu nisiwahi fika. Mungu nibadilishie maisha. Nisiwahi hubiria washirika hapa about my God. Then jioni nijikute kwa metri nimekatalia hapo. Nikimwambia kuna ndoto nimeota metri. Mama niombeage haki mimi hakuna kitu mimi huchukia kama aibu. Mimi APOSTLE NYAGA ya kuombanga tumia kwa washirika. Mimi aibu sipendi. Inaweza fanya nigoroke. Mimi sipendi kuwa pastor. Anahubiria watu kanisani, amevaa tai, amempaka wengine siku hizi wananyoa, siku hizi kuna vile wanafanya nywele zao siku hizi. Alafu nikikuja jioni kwa Masi, Masi ananisikiza hapo nje. Mimi hata mlango wa Masi sijui kwa aje. Na Masi she's my best friend. Masi kabisa. Hata kuna mtu aliniambianga kitu, kaambia haya momoloki sana. Mlango sijui. Imagine ikifika jioni. Wakuja, uko nikuje. My father, my father. Sasa that is the problem with Elijah. Elijah was very anointed. Now wacha hivi vitu unacheka usicheke. Elijah was very anointed. Jamaa anaenda hivi anatetemesha mpaka mke wa nani Jezebel. Jezebel yenyewe inamuogopa. Inamwambia kesho tunakata kichwa yako. Lakini wakati wa anahitaji sasa kuwa favored, awe na kitu kwa mfuko, awe na kitu ya kukula, anaenda anaambia mwanamke hata ana mzee, ana mtu wa kumtafutia. Kale kaunga alibaki alienda kushugera akapate. Anamwambia tunakula na wewe moja kwa moja, tunagawana. Alafu mama anamwambia nakusi, unataka mtoto wangu akufe? That is anointing. Lakini kuna kitu ingine haina. Haina. Unaweza kuwa very anointed, unaombea watu hapa. Na ndio maana unasikianga sisi pasa tukisema mimi naombea watu wanabarikiwa, lakini mimi nyumba yangu, kanisa yangu imefungwa na uko na washirika. Tumekataa hiyo. Hapa tutaanointiwa na tutakuwa pande zote. Metri, tutapakwa mafuta na watu watatumwa hapa, watu wachie pesa, watu wachie magari, walete mashamba. Hiyo ndiyo mafuta tunahitaji. Na ndio maana unaona watu kama Ezekiel wana make it mpaka wanakasirisha watu, wanashinda kuwatukana kwa mtandao. Ezekiel ako na mafuta na ako na pande ya favor. Ana magoka kakande ako na mafuta. Kamzee hata akazui kuvaa kana banga koti moja. Mimi siwahi kaona kakibadilisha. Kakaende sijawahi kuona kakibadilisha. Kamtu kako na pande. Niliona siku nyingine mama ameenda hapo. Akamwambia mama sijui bwana yake alishikwa ako na kesi kotini nini nini. Kakaenda akamwambia hii kesi yako, akasema alipigwa faini ya pesa fulani ndio mzee wake hajakuja. Akamwambia mimi siombeani kesi kama hizi. Akasema sijui aliita nani secretary, patia huyu Mkenya 150 Kenyan money. Akagongwa, kesi ikaisha, akapeleka bwana akarudi. Kuna watu wengine tukipata pande ya favor hatutawaombeanga. Utaangalianga shida ya hii mama, unasema mama utaji maombi, nitakupatia 40,000 ukaanze kazi, ushajibu maombi. Mtu aliye na kibali si wa kushinda kuombea watu. Itafika mahali tu sisi tutaambianga watu shida ile uko nayo, nitakuchota 50,000 uendee vitu uweke kazi. Na hiyo ndio siri ya komanda. Komanda anaendanga mahali akijua kinaumana ili achangamshe watu. Anadeliver mama mmoja hapo, anamwambia mama okota, okota. Anaanza kumwambia okota, okota. Watu wakiona hivyo, wewe hujui hao watu wamebarikiwa vile wanakuanga. Okota, okota, okota. Akiokota hivi watu wanakuwa na imani yao, wanakuja kwa komanda hata kama anawatusi. Favor ile ako nayo hauwezi ukaignore.
The reason why we are ignored, we lack one side, sign of favor. Anointing tuko nayo. Nimeombea watu wangapi hapa? Anointing we have. We carry mafuta. Tunahitaji saidi mkono ingine, na hiyo ndio tunaomba kwa dakika hizo zimebaki 5. Umwambie Bwana masi, nikitoka kesho naomba favor. Ni ile vitu nimenunua leo za kazi, naomba favor. Mama Kibali, tuombe favor. Ile kazi unaweka, unaomba favor. Ile duka unafungua, unaweka favor. Ile kibanda una... Na ndio maana unaona watu wako na favor, anaanza kidogo kuuza mayai, ana transfer, anaajiri watu. Jamaa anazungushanga uzi na ameajiri watu. Sasa ndiye boss. Favor. Hiyo favor ndio ilifanya Joseph awe boss kwa nyumba ya Potiphar. Favor. Simama na miguu yako. Naomba tuombe Bwana favor. Haki leo mama. Eh? Laban, you need favor. Si anointing hauna. Si hata unaniambianga pastor niombee nipate kazi. That means you are anointed for hii kwa kufanya hiyo kazi. Lakini side ile ingine ndio problem. Ndio side hiyo ingine ndio utakuta ile kazi ile ile tu mtu mwingine amechukua. Mbona amechukua nani yako? Favor. Inua mikono yako katika jina la Yesu. Nataka tulilie favor tu peke yake. Umwambie Bwana kile na